Una miaka 16 sasa hivi wewe.
Tantine.
Kwa taarifa yako sasa hivi Tantine yupo mimba.
Yaani unajitia busy. Sio kujitia busy rafiki yangu. Tunajua majukumu ya kuzaa mtoto haya, kumpeleka mtoto shuleni, mara anaumwa, kubadilisha mapambas. Mimi sikuwa uzuri ya kubadilisha mapambas. Unajua mimi nilikuwa nazoea vyangu vya mapadi.
Najua.
Kwenda yaani na kujirusha.
Yaani wewe.
Sasa vipi baba mtoto?
Kikweli kuhusu wa mtoto, sipendi tena kuongelea hayo mambo.
Kwa nini nataka kuiongelea?
Si unajua venye Alex alimfanyiaga kabisa. Alinikana mbele za wazazi wangu. Isitoshe tena aliacha ananikana kwa mama yake. Eti yani hana kitu cha kufanya mimi na yeye. So yeah, mimi nafurahi tu venye mtoto wangu ashafikisha miaka 3 amekuwa na hivi next week narudi shuleni. Si unajua tena nimegeuka jana.
Nakwambia ndio maana tulikuya rafiki yangu.
Kwenu.
Hiyo tulikuwa kwenu, tukaambiwa uko hapa, tukaona lazima tumuone mtoto.
Kweli eh? Nimefurahi jamani. Nakumbuka kipindi kile tuko shuleni michezo.
Nakumisi. We can't wait now next.
Asante. Ehe, vipi kuhusu Aruja?
Yaani kwa sasha kumisi.
Oh, yule kijana anakuwa mchekezi.
Mama Tantine,
Abe.
njoo kwanza.
Na mimi ndo nilikuwa najiandaa kutoka. Sikwambia jana kwamba naenda kwa wifi.
Njoo kwanza kabla ya kutoka.
Okay. Natazama nini?
Ni mako inakuwa kila kidogo simu, sijui kompyuta.
Naangalia mambo ya mitandao.
Okay, nipa habari.
Sawa mama Tantine, mimi nimekuita kufuatana na mpango wa Tantine kurudi shule. Unajua Tantine anahitajika tena aanze shule, na nataka masomo ya Tantine isije akatokee kama vile ya mbele tena. Nataka arudi shule na shule alichukulie serious, na mimi na wewe pia iwe serious. Isiwe kama vile mbele mambo ya mimba, alivyobeba mimba tena asije akatokee. Sitaki yale mambo yatokee. Na Tantine mwenyewe unajua ana mtoto. Inabidi ule mtoto awe analelewa hapa nyumbani. Awe anaenda shule, mtoto awe na mtu wa kumlea. Nitaka nikuite ili uniambie, je, utaweza kumlea mtoto? Ndio maana nimekuita. Sawa mama Tantine?
Sawa mume wangu. Mimi nimekusikia, nimekuelewa na ninashukuru Mungu kwa kuchukua jukumu kama hilo. Kwa sababu tunatambua kwamba kosa ambalo Tantine alifanya mbele hata nawe pia umechangia. Lakini nashukuru kwa sababu umetambua na kujirekebisha. Cha msingi tumeshaamua kwamba next week Tantine anarudia kwa masomo. Na kule kwa masomo anakwenda anafaa kuwa serious. Sio kama vile alivyofanya tena mbele, sijui amebeba mimba au hivi na hivi. Anapaswa achukue serious kwa sababu ni pesa nyingi ambazo tunaharibisha ili Tantine asome. Ambazo zinaweza zikafanya vingine vitu vya maana. Lakini tunahakikisha tunaziharibu kwa elimu ya mtoto ili mtoto aendelee na masomo ili apate kuwa mtu muhimu katika jamii. Na ila kusema kuhusu mtoto, tayari Tantine ashakuwa na mtoto na yule mtoto ni mtoto wetu. Mjukuu ni katika familia na yeye anachangia kwenye familia. Na siwezi kukataa kulea mjukuu wangu. Yale ameshatokea, wamekataa mtoto, lakini mimi nitachukua jukumu ya kumlea mjukuu na yeye kama atakuwa, kama ni masomo na yeye atasomeshwa asome. Na cha muhimu ambacho ninachokiona, Tantine ni mtoto wetu na ataendelea kuwa mtoto wetu. Cha msingi tumuite Tantine aje hapa, tumwambie asichukue mchezo tena kwenye masomo. Kwa sababu sasa hivi hakuna eti huyu ni mtoto mwanaume au ni mtoto mwanamke. Mtoto yeyote yule anayejitoa ku mambo ya elimu anapaswa asome. Kwa sababu mtoto mwanaume anasaidia familia na mtoto mwanamke pia anasaidia familia. Kwa hiyo tunapaswa hivi gisi unachukua mchango wa kusomesha mtoto, ni hakika mtoto asome na yeye apate nguvu huko mbele. Kwa hiyo hiyo ndio mawazo yangu, tumuite Tantine aje hapa tumwambie na next week arudie kwa masomo.
Sawa mama Tantine, muite Tantine basi.
Haya. Tantine! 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 Tantine!
Be mama.
Unaitwa uitiki?
Nilikuwa naitika, nilikuwa nasikia.
Jili kwa?
Jile analala.
Sawa Tantine, mimi ndo nimemwambia mama yako akuite. Tumekuita kufuatana na tulivyojadili mimi na mama yako hapa. Nafikiri next week wewe unarudi shule. Fikiri kukosea, kila mtu anakosea. Hakuna mtu aliye perfect ulimwenguni. Kwa sababu hata mtoto wa Maria Yesu watu walimuonaga na kosa na ndio maana walimuaga. Waswahili wanasema tusahau yaliyopita tujenge yajayo. Ulipita kwenye mambo mengi wewe mwenyewe umeshayaona, na nataka uchukue masomo serious na inabidi ufocus in education. Waswahili wanasema mtoto akizeeka, au kuna methali inasema sungura ikizeeka inakuaga inanyonya kwa watoto wake. Inamaanisha tunataka maendeleo yako wewe. Ukifocus sana kwenye elimu, kwenye education, baadaye utatuendeleza. Na maana baadaye na sisi tutakuwa tunanyonya kwako, unatusaidia, ndio maana ya kunyonya. Utakuwa unatusaidia baadaye. Kwa hiyo mimi sitaki mambo ya mzaha tena shuleni. Nataka usome, umalize shule vizuri ili uweze kuwalea wazazi wako na wadogo zako. Na hiyo ndio maana tulikuita Tantine ili tukueleze hivyo, na kama una cha kuongea unaweza kuongea.
Sawa.
Baba, mimi nimewasikia. Yaani nimeshukuru kwa vitu vyenye mmenifanyia baba na mama. Pili, napenda kuahidi sitofanya tena yale makosa nimeyafanya. Nimeshajifunza na nawaahidi nikienda shuleni nitahakikisha nimalize na nipate, yani nipate diploma ya na hata hiyo mandazi na kumletea baba chai nitakuwa naleta, so ya hakuna tatizo, ila tu nawaahidi sitowaangusha tena. Nimejifunza kwa makosa yenye nimefanya na furaha kurudi shuleni next week. Nashukuru sana wazazi wangu, Mungu awabariki.
Tantino ulimuonaje?
Mimi nimwache vizuri.
Hey, asha chaka chaka hivi.
Ah, mshachakaa.
Yaani utaishakuwa mama hivi.
Yaani unajua mtu akishasema mapema unajua inakuwa kazi hiyo.
Nakwambia rafiki yangu
Inabidi tujitahidi rafiki yangu, tusome tumalize masomo. Na sisi tufikie university tuolewe sawa, tutie mama yetu proud.
Yaani maana nitajitahidi nisome hadi nifike ku university, yani hadi malize ndio nitazaa.
ndio utaolewa.
Unajua maisha kama bila kusoma ni bure, mna pressure.
Nakwambia.
Unajua kama tantina.
Yaani namsikilia huruma nikimwona hivi yani.
Lakini anyway, mtoto ameshakomaa hivi na nitaanza tena shule, unajua tena mambo kama hayo.
Sawa. Mtoto ashakuwa so.
Unajua mambo kama hayo.
Lakini hawezi kuwa kama sisi kwa sababu yeye ashazaa, atakuwa tofauti kidogo.
Ya, tajitahidi sana sisi nimpatie tu moyo, niseme angeweza chakula, lakini champatie ile moyo atasoma vizuri sana.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Unajua mambo kama hayo.
Yeah.
Oh, lelelele, kachimba chimba. Kachimba chimba, oh lelelele, kachimba chimba, kachimba chimba. Kachimba chimba. Yolele, kachimba chimba. Yolele, kachimba. Hey!
Ndugu yangu Marekani bwana.
Hey!
Kwema. Kuna mademu, kuna nini bwana.
Hey, unaniua, unanimaliza. Nakwambia nipe mchongo mwanangu, tangu uliondoka hata simu hukuwa unanipigia.
Basi wewe.
Alex, Alex, Alex mwanangu.
Acha wewe. Kwa hiyo mambo ya Marekani hayawezi.
Ah, mpaka umebadilika, umependeza, swaga zako zimekuwa nzuri nzuri.
Marekani ni ndugu yangu.
Nipe mchongo wa Marekani Alex.
Utaniua wewe.
Nakwambia kwani mwanangu nilikuona tu unakuja tu nasema Alex ameshakuwa mzungu nini?
Eh.
Alex wewe noma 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 Alex. Kwani sikukuwa natarajia kama tutakuwa tumeonana tena tangu uliondoka Marekani.
Eh. Eh.
Kwani hata simu hata mawasiliano nilijaribu kuwa nafika fika nyumbani pale, wananiambia eti kwamba Alex hata namba yake ya simu sikukuwa napata.
Mm.
Unajua mzee tena mkali mkali kidogo kidogo, wewe unajua hivyo.
Aha, hata omba wazee. Mimi nimekuambia kwamba bwana mimi naenda lakini nitarudi. Hapa ndio nyumbani bwana.
Ni kweli kweli, milima ikutanani lakini watu wanakutana.
Eh? Nina?
Alex damn it!
Sasa
Alex.
ndugu yangu, yaani mimi kuona.
Ah, kwani na mi hivi na mpaka najisikia na nenepa sawe.
Sio wewe.
Angalia hivi umeshanenepa Alex.
Vipi sasa nani maendeleo yapo?
Alex, mitaani kuko fresh tu, vitu vinono.
Eh? Eh?
Alex, lakini nina mengi ya kukuambia, lakini ningependelea tuingie hata ndani tu kidogo ni ili nikwambie, tuikae chini tukazungumze mengi. Unaona aje Alex?
Eh bwana, mimi nimefurahi sana kukuona bwana. Tunaweza kuongelea hata hapa.
Ah, uko sure?
Basi twende hapo tuongee bwana.
Acha tuongelee mambo mazuri.
Rafiki yangu bwana wewe.
Maybe you can make me smile. Your eyes.
Bani mwenye tunapendana naye na tuna mipango ya ndoa baadaye. So yeah, anaweza jitambulisha mwenyewe.
Asante sana. Kwa jina naitwa John. Naishi hapa hapa Bolton. Nashukuru sana kwa ukaribisho wenu, na kadiri alivyosema Tantine kwamba tunapendana ni kweli. Haikuwa leo tu, tulianza kitambo kipindi tunatoka tumemaliza college na tumeshakuwa chuo nacho tumeshamaliza. Ndo nikamwambia kwamba mimi sitaki mambo ya vurugo, napenda kuja kuwaona wazee, na ndio maana leo nimefika hapa mje mnione.
Una la kuongeza mama Tantine na kuwajibu?
Mimi naweza kwanza nikaulize swali kwa sababu mimi sura hii sio mgeni kwangu. Najua tena mara ile ambayo kama alikuwa anaitwa Alex kama nani sijui. Nimeona amekuja naye. Sijui alikuwa kwa niaba ya rafiki au nani. Tena leo namuona anasema kwamba yeye ndiye mchumba ya Tantine. Hapo angenifafanulia kwanza vizuri ili nielewe vizuri. Hapo baadaye pasije kuwa sijui nini na nini. Nilikuwa nataka nielewe baba.
Kifupi ni kwamba mimi nilimpenda Tantine, sikumpendea ile siku kadiri tulivyokuwa college. Sasa mwenzangu tu aliwahi na ikatokea vile, na ndio maana sikutaka tena nifanye ile mistake aliyoifanya mwenzangu. Ndio maana nikasubiri tumalize chuo na nije hapa kuwaona, niwakusanye wazazi, niwaambie hiyo habari.
Ila wewe ndo rafiki yake na ule mwenzako mkorofi mkorofi.
Naweza nikasema ni hivyo, lakini sio hivyo kwa sababu tulikuwaga marafiki. Kwa sasa sio marafiki tena.
Sasa mbele ulijitambulisha jina lingine, hivi unakuja na jina lingine.
Kuhusu hilo natanguliza kwanza samahani kwa sababu yale yalikuwa mambo ya ujana. Kwa sasa tumeshamaliza chuo, tumeshakuwa watu wazima. Naahidi alitutokea tena kwa sababu unajua kipi kizuri na kipi kibaya. Samahani sana kwa hilo wazee wangu.
Tantine, ndakuuliza swali na wewe. Je, unahitaji sasa kuolewa?
Ndiyo baba, tunajua nimeshamaliza masomo ya kwa sasa hivi nishakuwa mtu mzima wa kuwa na familia yangu. Yeah.
Sasa wewe umemaliza masomo leo, kesho unaolewa. Haujafanya kazi, hatujapata matunda ya masomo yako, unaenda kuolewa. Kumaliza leo na hujafanya kazi na unaolewa.
Usijali baba, matunda utayapata tu hata kama nikiwa kwangu. Hayo sio mambo ya seme kwa sababu siwezi olewa kwa sababu hajapata matunda. Matunda utayapata wakati wowote tu kwenye nitapata kazi, bado natafuta kazi.
Abecha abombile isi na ikulu na byose bilemo. Benu ombe hi ombe yabombile isi na ikulu na byose bilemo.
Sasa Andre, mimi nimeshukuru sana kuona na kukutana na wewe kwa sababu umenikaribisha kabisa, naona kwamba wewe ni mtu mzuri sana. Sasa nia yangu ya kuja hapa ni kwamba unajua mimi nimeshamtafuta sana Tantine. Kuna ndugu yangu, rafiki yangu ameniambia kwamba Tantine amejifungua mtoto mwanamke. Nilikuwa na hamu sana kuona mtoto wangu na nimefanya bidii vyote lakini sijamuona. Ameniambia kwamba nije kwako wewe Da Sandrine utanielekeza. Sasa nakuomba please.
Alex, kiukweli mimi naweza kusaidia, ila ulichomtendea Tantine sio kitu kizuri kabisa. Wewe ni wa kumfanyia Tantine vile ulivyomfanyia?
Kitu gani tena? Hmm? Yaani mambo ya kawaida tu.
Hapana Alex, kwenda kumkana mtu mbele ya wazazi wake sio kitu cha kawaida. Kwako wewe kinaweza kuwa kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida kabisa.
Kwa maana hivyo unamaanisha kwamba siwezi nikamuona Tantine pamoja na mtoto wangu?
Kiukweli Tantine unaweza kumuona, ila sasa hivi nasikia na mchumba ambaye wameshakutana, wameshapanga kila kitu. Kwa hiyo wewe kumwona mtoto lazima uende pale pale ambapo ulimkana mtoto wako, ndio tena utaenda kama unataka kumwona mtoto wako.
Sawa.
Abecha abombile isi na ikulu na byose bilemo. Benu ombe hi ombe yabombile isi na ikulu na byose bilemo.
Shikamoo. Mimi nilikuwa nakusaidia tu Tantine. Kwanza mimi sikuhitaji. Mimi sitaki uniharibishie maisha yangu wala masomo yangu Tantine. Sikupendi.
Unahitaji nikusaidie nini?
Mama, nafikiri unanikumbuka. Mimi ndio yule kijana ambaye mwacha Tantine ujauzito.
Kwanza ngoja, wewe ni yule Alex ambaye ninayejua au Alex mwingine?
Ndio mimi mama.
Kwa hiyo umesikia kwamba hapa kuna watoto mayatima ndio nawaletea sijui nini ambao umeleta? Au
Mama, ningehitaji basi nimuone mtoto.
umuone mtoto kwani umeacha mtoto hapa? Au umesikia kwamba hapa kuna soko ya kuushia watoto? Wewe umekwenda shule, subiri nikuitie tantine.
Mama.
Pumbavu mjinga. Leo ndio najua kwamba tantine alizaa mtoto. Kipindi unamkana tantine mbele za wazazi ulikuwa unadhania nini? Na ingine siku nisikuone hapa. Hapa hujatia mtoto na usikuwe na mawazo kusema aseme tantine amekuzalia mtoto. Ha? Alafu mtoto mwanaume mjinga mjinga kabisa. Uzania aseme utamkataa tantine na mimba ita atakufa. Mama yake yupo na baba yake yupo. Na ingine siku nikuona hapa nyumbani kwangu. Hiyo mikombokoro nitaenda na ikata, ndio utaenda kulisaka polisi. Sha! Mnataka kuchezea watoto wa watu kama vile mnaona ni wajinga sana eh? Ingine siku nakwambia nikuone hapa kwangu. Njoo utanijua kama mimi ni nani. Na uko na bahati kwa sababu mmemkuta baba Tantina hayupo. Leo ungeenda na kipande cha kichwa leo. Pumbavu mtupu wewe. Eti mtoto wangu, mtoto wako unaweza kuzaa mtoto wewe? Pumbavu. Tunahitaji maoni yako. Tuendeleze familia zetu. Tusizidi kubaki nyuma. Tazama wenzetu wanaendelea. Kwa nini sisi tubaki hivi kisi tulivyo? Akina mama amkeni. Tukafunza watoto zetu, ndoa zetu pia, hata vijana wetu. Maana majanga yanakuwa mengi. Asante sana, tunazidi kukaribisha, uzidi kuangalia ushauri utakaokuja, unazidi kusonga mbele. Na kama na wewe pia ukizidi kutuunga mkono, tutaendeleza vizuri sana. Naitwa Bingi Balanga, naishi hapa Manchester. Asante sana na Mungu awabariki.